Naam, mtazamaji wa Stein TV, karibu sana. Ni siku nyingine leo, tupo mtaani kwa ajili ya mazungumzo na baadhi ya wadau mbalimbali. Hapa tuko soko jipya la Migera kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau kuhusiana na mada ambayo tumeweka katika siku ya leo. Mada inasema hivi: unadhani athari za mitandao ama unadhani mitandao inawaathiri vijana kwa kiasi kikubwa? Sitakuja kuzungumza na wadau kuhusiana na hiyo mada ambayo pia tunayo katika siku ya leo. Mimi naitwa J Brand, hii ni Stein TV. Karibu sana. Nizungumze na kijana hapa ama brother. Habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Nelson Chrysostom Rusheruka.
Nelson Msheluka bana, mada bila shaka umeisikia. Unadhani mitandao ya kijamii inaathiri katika jamii?
Ndiyo, mitandao ya kijamii inaathiri katika jamii.
Kwa nini?
Itategemea na kijana anavyoitumia.
Ndio.
Mfano mi naongea kwangu mimi mwenyewe. Mitandao ya kijamii ina faida pia ina hasara. Kwa kijana ambayo labda anaitumia katika kipengele ambacho sio cha kifaida, anaweza akatumia muda mwingi, labda anaacha kazi ambazo zinaweza kumzalishia, lakini anaingia kwenye jamii, anaingia kwenye TikTok, Facebook, kwa Instagram, yeah, lakini kwa kutofanyaje, kutofanya biashara, anakaa muda mrefu huko bila kuzalisha.
Instagram. Bila kuzalisha.
Ndio.
Okay, ina maana maoni yako yanasimamia, point yako inasimamia kwamba inaathiri jamii moja kwa moja.
Ndiyo inaathiri jamii.
Okay, unawaambiaje wanajamii ambao wako katika wimbi la kuathirika na mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa?
Mi jamii nasema kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa faida. Maanake uingie mtandaoni kutafuta vitu ambavyo vina faida kwako.
Ndio.
Mfano, kwangu mimi nikiingia mtandaoni kama WhatsApp naitumia, mfano kwenye biashara yangu hii na posti vitu ambavyo natumia watu wanaangalia, basi ina simplify kwamba mtu anaona kitu afu baadaye ananiuliza bei, nafanya biashara kupitia mtandao wa kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Ndio.
Bana, shukrani sana. Asante sana kwa maoni yako.
Kwa maoni yangu mimi naamini haiwaathiri kwa sababu wanaitumia mitandao ya kijamii kama fursa, sehemu ya kutafutia kipato, na watu wengine wanakuta wanafanya biashara kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo mitandao ya kijamii kiasi kwamba inaweza kuwaathiri kunani, bali wanaitumia kama fursa kutafutia vipato wengine. Kuna wengine wanabeti mule ndani, kuna wengine kwa wazee wa kubeti.
Wazee wa kubeti.
Kwa hiyo sioni kama ni tatizo kubwa la kiasi kwamba inawaathiri.
Unajua kuna baadhi ya vijana ambao wana simu kubwa. Kuna baadhi ya video ambazo pia wakikutana nazo lazima ukutane nazo ukiingia TikTok, ukiingia YouTube. Kwa hiyo unadhani hii haiwezi kuathiri vijana umri wao mdogo? Unakuta yuko chini ya miaka 18, kwa wale wenzetu wakishua wanakutana na simu kubwa. Labda hii haiwezi kuwa athari mojawapo ya mitandao ya kijamii kuathiri vijana ama kijana kama huyo?
Hayo ni malezi, na kila mmoja unakuta ana malezi yake alipotoka kwenye familia yake na anapotokea. Lakini kuna mwingine anaitumia kimasilahi zaidi, kuna mwingine anaitumia kujiburudisha mwenyewe, kuna mwingine kuondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo kila mmoja ana nani, lakini naamini asilimia kubwa, karibia asilimia 85 watu wanaitumia kama fursa mitandao ya kijamii kujinufaisha wenyewe. Sioni kama ni tatizo kubwa sana kwa vijana ambao wanachipukia au tayari ambao wameshaingia kwenye nani.
Unawaambiaje wale ambao wanaamini kwamba mitandao ya kijamii inawaathiri vijana kutokana na pointi zako ulizozitoa hapo?
Hiyo ni imani potofu ambayo kila mmoja anakuwa na imani yake na kila mmoja ana kitu anachokiamini. Kwangu mimi naamini kwamba mitandao ya kijamii ni fursa kwa watu wengine. Sasa sijui wengine wanaoamini hivyo, sawa, huwezi kumlazimisha mtu aamini kile ambacho kila mtu ana mtazamo wake.
Kila mtu ana mtazamo wake. Bana, shukrani sana Aredi Shabani, eh?
Nashukuru sana, pamoja sana.
Huyo ni Aredi Shabani ameweza kusema yeye mitandao ya kijamii katika upande wake haiwaathiri vijana. Vijana wanaitumia kama vitega uchumi. Wale amezungumzia kubeti, amezungumzia pia kujifresha, kuondoa msongo wa mawazo. Yeye ametoa pointi hizo. Labda tuende kwa mtu mwingine tuone atatoa maoni gani. Mitandao ya kijamii unadhani inawaathiri vijana?
Haiwezi kuathiri vijana.
Kwa sababu gani?
Si matumizi yako wewe mwenyewe na simu.
Wewe mwenyewe unasema.
Wewe mwenyewe unavyoitumia ndivyo unavyoipokea.
Kuna baadhi ya vijana hawafanyi, inasemekana hawafanyi kazi, wengine baadhi ya vijana wako mitandaoni asubuhi mpaka jioni. Bila shaka ule muda ambao wanatumia kuingia mitandaoni, wakienda pembeni kwa ajili ya kuweza kutafuta vitega uchumi, hawawezi kusogea mbele kimalengo.
Yaani ni kwamba iko hivi, mwingine.